Tena kwa ajili ya kuliongoza kanisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
President. I know, Dr. Ruguri, you are not new, but this is a new day. Tell us, what is your impression today?
Mchungaji, tueleze jinsi unavyojisikia leo hii.
My heart is full of thanks to the Lord.
Amen.
Moyo wangu unamtukuza sana Mungu
Every time the Lord gives you an opportunity to serve Him, it is also an opportunity to reflect on what His will and purpose is really supposed to be.
kwa sababu kila mara Mungu anakupatia fursa ya kumtumikia, anakuwa pia amekupatia muda wa kutathmini
Amen.
So that when you start making your first step, you make sure you are making that step towards the right direction.
yapi ni mapenzi na matakwa yake kwako. Na kwa hivyo ili kwamba unapoamua kupiga hatua yako ya kwanza, basi upige hatua kuelekea uelekeo ambao ni sahihi.
You've been serving this division and you've seen it grow to more than 2.5 million now, and your motto has been mission as a priority.
Tumeona division hii ikikua sana na kauli mbiu yako imekuwa kwamba utume kwanza.
Correct. What do you have to add to that one?
Je, ungependa kusema nini kuhusiana na hilo?
I don't know whether you said 2.5 million.
Or more?
It is actually 4.7 million.
Watu walioongezeka katika division hii ni zaidi
Wow, wow.
That's where we are now, and it is 4.7 million plus.
ya milioni 4.7. Hapo ndipo mahali tulipo. Ni milioni 4.7 na zaidi kidogo.
This has not been easy in coming. This asked for a lot of work from our members who have always been there, making sure that they add these numbers every day.
Haikuwa kazi rahisi kufikia idadi hiyo, ila ni kutokana na juhudi na jitihada kubwa za waumini wetu
I can't even say every month, but every day.
ambao kila siku wamejitahidi kuona idadi hii ikiongezeka.
East Central Africa Division is always a very vibrant division.
Africa Division.
Mission is like its blood flow, and our people just love to do mission.
Division hii ni division ambayo iko hai na yenye nguvu wakati wote, na utume umesambaa katika damu yake na watu wanapenda kufanya utume.
Like you think about what is happening today, you'll be surprised to see that everyone in East Central Africa Division wants to be found doing something for God. Whether you are talking of children, whether you are talking of our church ladies, our church men, everyone is doing something for God.
Leo hii kila muumini, si mtoto, si mtu mzima, si mwanamke, si mwanaume, kila mtu anatamani kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Were it given you some few minutes and you don't have enough time to just mention one thing that you've loved and that you still cherish in serving at the East Central Africa Division, what would be that, Dr.
Tukupatia muda mfupi sana kutaja kitu kimoja ambacho unakifurahia sana kuhusiana na ECD, utasema kitu gani?
Ruguri?
It is the thought of an expanded church family. In ECD, whether you're talking of union level, conference level, or church, local church level, we have come to a place where we feel like really we are a family.
Kitu ambacho napenda kusema ni ile dhana ya ukuaji wa familia ya kanisa. Ndani ya ECD katika ngazi zake zote tumefikia mahali ambapo tunajihisi kuwa ni familia moja.
And when we are planning about mission, we don't plan like a chief who is talking to his subjects out there.
Iwe ni katika union au conference, tunapopanga kuhusiana na utume, basi tunakaa pamoja, tunapanga kama familia, tunaomba kama familia.
We sit together, we plan as a family, we pray as a family. Whether we are workers, together with our members, we do not remember these distinctions that always define people.
Iwe ni wafanyakazi au pamoja na waumini, hatukumbuki tofauti zilizopo zinazotutambulisha, kwa sababu sisi ni familia moja
For us, we are a family of mission.
The theme now is I will go for the
ya utume.
Right.
world church, but you've been going.
Utume wa kanisa hivi sasa ni nitakwenda,
It's surprising.
Yes.
And how do you relate to this I will go as a theme?
lakini ninyi mmekuwa mkienda tayari. Sasa unawezaje kulinganisha hilo na kauli mbiu hii ya kanisa?
Well, it never came to us really as a new subject or a new thing to think about. We just joined it because now the whole world church family has embraced it, and we just said, fine, we have been going.
Kwa sisi kauli mbiu hii si kitu kipya, tumeungana nayo kwa sababu tayari tulishaanza kwenda. Kwa hiyo na sisi tunasema sawa, vema, tumekuwa tukienda, lakini sasa tuenzidi kwenda zaidi.
But of course, there is always what we call growing from one level to another. The Bible talks about growing from faith to faith, growing from love to love.
Maana Biblia pia inasema ya kwamba tunapaswa kukua kutoka imani hata imani,
Now, is
Glory to God.
upendo hata upendo, utukufu hata utukufu.
glory to glory. So ECD has never thought that it has reached the apex of its growth.
Kwa hivyo ECD haijawahi kufikiri kwamba imefikia kikomo cha ukuaji wake.
We know there is always a space to grow.
Tunajua kwamba kila siku kuna nafasi ya kuweza kukua zaidi, na hilo ndilo ambalo limekuwa likifanyika, na hilo ndilo ambalo limefanya idadi ya waumini
And this is what has been happening, and this is what has brought the membership and many other things to the new levels where we are.
If I hear you well, Dr.
iweze kufikia katika kiwango kikubwa hicho ambacho nacho.
Ruguri, you're saying the sky is not the limit with Jesus.
Yes.
Kama nakupata vizuri, Mchungaji Ruguri, nadhani unachokisema ni kwamba hakuna kinachotuzuia,
And tell us, people are waiting for you. But they want to know, even before you fly back to ECD, they want to know what is the message you have for them.
na watu wangependa sasa kujua hata kabla hujarudi kule nyumbani kwamba una ujumbe gani kwa ajili yao watu wa kule ECD nyumbani.
It is very simple, Elder. Our people are like asking a question whose answer they have.
Ni rahisi sana, Elder Prince.
They know that I will not have any other different agenda.
Jibu ni rahisi, kwa sababu wanajua ya kwamba sina ajenda nyingine.
Our agenda will remain always solid.
Ajenda yetu ni moja tu, na hiyo ndio itakayodumu kuwa hivyo siku zote.
The agenda of finishing God's work among our 400 million inhabitants in the countries of this division.
Ajenda ya kuikamilisha kazi ya Mungu miongoni mwa watu wote ambao ni wakazi wa ECD.
And there is no problem among our people. They are ready.
Na hakuna tatizo kwa watu wetu, unajua wako tayari.
I can only tell our people to even be more prepared this time.
Kwa hivyo ninapenda tu niwaambie kwamba mara hii wajiandae zaidi.
What do I mean by preparing?
Na maanisha nini ninaposema wajiandae?
Get our hearts more committed to really do this work.
Namaanisha kwamba mioyo yetu tuitoe zaidi kwa ajili ya kuifanya kazi hii.
Get our resources committed to this work.
Rasilimali zetu tuzitoe kwa ajili ya kazi hii.
And we want all our entities, whether they are unions, whether they are fields, schools, universities, everyone, to know that they have a place in this work.
Na tunataka taasisi zetu zote, iwe ni union, fields, conference, shule, kila moja zijue ya kwamba zina nafasi katika kazi hii.
Amen. Dear viewer and dear listener, all those following us on our social media platforms, I was bringing to you Dr.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambao umekuwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nilikuwa namleta kwako Mchungaji Ruguri,
Ruguri. He mentioned, and that is the fact that the division has grown up more than 4.7 million.
na ametaja, na huo ndio ukweli, ya kwamba division hii imekuwa hadi kufikia idadi ya waumini zaidi ya milioni 4.7.
Thank you so much for being with us, and Ruguri has called you to join in this unity of the church in that part.
Asante sana kwa pamoja na sisi, na Mchungaji Ruguri amekuita wewe kujiunga na sehemu ya familia ya kanisa.
May God bless you, and thank you, Dr.
Mungu akubariki.
Ruguri, for communicating and speaking to your people today.
Mungu akubariki pia Mchungaji Ruguri kwa kuwasiliana na
Thank you very much,
God bless
watu hawa.
Brother Bahati. Thank you.
Mungu akubariki sana. Asante sana.